Dunia uliyekutwa na mishipa itokanayo na dhambi, moyo wako unajua ya kwamba dhambi ulionayo hiyo ndio imekuwa sababu ya msiba ulionao leo. Wengi wanalia katika dunia kwa sababu tu dhambi imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Tunaposema habari za Biblia ya kwamba ikiwa wewe maisha yako umekubali kuifanya dhambi kuwa bosi, kuwa mwajiri wako, hapana kingine utakacholipwa zaidi ya mauti, maana mshahara wa dhambi ni mauti peke yake. Oh, ni mauti, na kabla ya mauti iko mishipa ambayo itapisha hodi kwako. Dhambi, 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 dhambi ilikuja ulimwenguni kumnyanyasa mwanadamu. Dhambi ilikuja duniani kumtwika mishipa mwanamke. Dhambi ilikuja duniani kumtwika mishipa huyo mwanamume ambaye leo anaona hofu kuokoka. Kaa ndani yake, ewe dhambi, ipobopopo, kaa ndani yake, ewe dhambi, nawe mtese, tesa maisha yake, kisha geuza moyo wake akamkubali Yesu, huyo peke yake ewe